Ninaona kabisa niko katikati ya deep ya mafundisho fulani, lakini sijawakusanya roho zenu vyema kwa sababu unaona wengine mko nje. Nataka muelewe vizuri, ndio maana huwa nachukuanga saa zingine muda, lakini leo niko karibu kufunganisha. Kama sijatumwa kubeba hii speaker, nitang'ang'ana peke yangu, si ni kweli? Lakini hata kama sijatumwa nikitaka kubeba, si nitaitana msaada? Alafu wale watu wenye nitaita watajua Tayo anataka kubeba, nia yake ni kufanya nini? Kubeba isongeshe. Hivyo basi itabidi tumsaidie. Kazi ya Mungu iko hivi, hata kama Mungu hajakwambia wewe ufanye na unaanza kuifanya, unamchochea yeye kukupatia uwezo wa kuifanya, maana anakuja kusaidia. Sasa nikiinua hapa nitasema jamani, njoo mnisaidie, mtajua. Hata kuna wengine mtauliza unataka tupeleke wapi? Nitakuwa najua mahali napeleka. Hiyo ni assignment tayari. Kwa hiyo sasa mtasaidia mkijua anataka kuipeleka mahali fulani. Roho wa Bwana akija juu yako anakutia nguvu ya kufanya wajibu fulani ambao umepewa. Na kama huna huyo Roho wa Bwana, jipatie wajibu wa kiungu katika nyumba ya Mungu. Jipatie kitu ya kiroho ya kufanya. Utafanya ukiwa mkavu, lakini unaomba. Unafanya ukiwa mkavu, lakini unaomba. One day the Spirit of the Lord will baptize you with power. Then utaanza kusema siku hizi hata Isaiah. Ngoja nifunue. Soma Isaiah chapter 1. Ngoja niwaonyeshe hiyo. Hiyo ninasema saa hii. Isaiah chapter 1 from verse 1. Yes. Look at this, the vision. The vision of who? Isaiah. The vision. Maono. Maono,
He saw concerning Judah and Jerusalem
Yeah.
Jordan.
Amen. What did Isaiah saw? A vision. God has not spoken to Isaiah. Tunasema ni nabii, si ni kweli? The Lord has never spoken to Isaiah. He has never sent Isaiah. But the Bible says a man, a son of Amos, started seeing vision. Alianza kuona maono. Maono ya Isaiah. He started seeing vision. When he saw vision, akaanza kutabiria watu. Akatabiri akisema. Na hiyo maono iliendelea chapter 1 mpaka chapter 5. Ikifika chapter 6, read it, verse 1, chapter 6.
From the sole of the foot even unto the head, there is no soundness in him.
Nani? Isaiah chapter 6 verse 1.
In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting upon a throne.
That's the first time Isaiah now seeing the Lord. Mnanielewa sasa? Unaweza anza kufanya vitu vya kiungu katika nyumba ya Mungu ukiwa na tamanio, ukiwa na njaa. Lakini Mungu hajakutuma. Lakini anaona unaendelea. Inabidi wakati unafanya hivyo unamchochea akupe neema ya kufanya hiyo vitu. Na Bwana atakubatiza na hiyo uwezo. Maandiko yanasema mwaka ule mfalme Uzia alikufa, Isaya akaona mbingu imefunguliwa. For the first time Isaiah now heard from the Lord. Unaona sasa? Kwa hivyo Roho wa Bwana anakuja kupatia nini? Uwezo wa kufanya mambo. Roho wa Mungu anakuongoza katika masuala ya ufalme. Ndio maana ni makosa kumwambia Roho wa Mungu atawale maisha yako. Nyimbo kama atawale, atawale tu, achia Yesu atawale, ni nyimbo za makosa. Ni nyimbo tu mzuri, lakini atawale, atawale tu, achia Yesu atawale. Unasikia vizuri? Maisha yangu Bwana ninakuomba, Uingie kwangu uyatawale. Ni makosa. Makosa. Hata akiwa mbinguni anaangalia anasema, hey, watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Sasa hapo ni maarifa tu imepotea. Lakini si kwamba wewe ni mtu wa shetani. Si unaona anasema watu wangu, watoto wangu wa agano wanaangamizwa kukosa maarifa. Ndio tunajiachilia katika nyumba ya Mungu kabisa. Holy Spirit, come and take control. Let your Holy Spirit come and take control. Are you sure the Holy Spirit can take control? Are you sure? Is it a good prayer? No, it's not a good prayer. It's not a good prayer. Now, anytime unasema let the Holy Spirit come and take control this room, is an offense, is an error, is a mistake. Am I communicating to somebody? As I talk to you, I have to confirm. Because I know miaka mingi mumeongezwa na hizo nyimbo, zimezama kabisa katika ndani ya mioyo. Hata mkitaka kwenda mbele za Mungu, unaniuliza, na mbona mtu wa Mungu nikiimba hivyo hata wala hata wale, huwa ninaona nakuja na nitawala. Maandiko yanasema mliyafanya hayo kwa sababu hamkujua. Lakini sasa kwa sababu mmejua, acheni yale mabaya, fanyeni yaliyo mema. Mungu hawezi kukataza jambo ati akuhukumu kwa sababu ulikuwa hujui. Mungu anafanya bidii akufundishe mpaka uelewe. Ukishajua alafu unaendelea kufanya, hapo ndio hukumu iko. Unaelewa? Atawale, atawale tu ni makosa. Mungu hatawali. God reigns in heaven. Holy Spirit cannot control a man. Holy Spirit. A Holy Spirit cannot control a man. Hawezi kutawala mwanadamu Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu huwa hatawali mtu. Mungu hawezi kutawala mtu. Mungu, ndio maana nikakwambia, anasema Roho wangu atawaongoza, atawafundisha, atawaelekeza, lakini hakusema Roho wangu atawatawala. Hapana. Roho wa Mungu hatawali. Roho wa Mungu huongoza. Roho wa Mungu huelekeza. Roho wa Mungu hufungua na kufunulia siri. Lakini kuhusu kutawala, mapepo hutawala maisha ya watu. Demons control men. Mapepo ndio huwa inatawala. God is not a demon kwamba atawale maisha ya mtu. Roho Mtakatifu njoo nitawale. Yaani wewe unataka eh? Hata kuna nyimbo ingine imetokea juzi, sijui nionge, sijui ni sijui uongezeke, sijui na mimi nikueje. Kuna kitu kama hiyo inasema nio eh? Nipungue wewe uongezeke. Hiyo si mbaya eh? Kwa sababu hiyo unamaanisha yani wewe umwili wako na ubinadamu wako uendelee kufa ili uungu uongeze. Hiyo ni ombi mzuri tu eh? Lakini ile atawale, atawale ni mbaya, ni control ni mbaya. God does not control men. God does not control and he will never, because he is God. That's why he cannot control man. God created man with his image and his own likeness. And the reason why God cannot control a man is because, number one, you are a man and God is God. He cannot control man. Unaelewa sasa? Number two, this is the reason why una kitu inaitwa one of the fruits of the Holy Spirit. One of the fruit of the Spirit inaitwa self-control. Somebody say self-control. Say it again, self-control is one of the fruits of the Spirit. It is one of the fruit of the Spirit. Self. Somebody say self-control. What is the meaning of that in Swahili? Self. Just give me interpretation the way I'm saying. Self-control. Inamaanisha nini kwa Kiswahili?
Kujizuia mwenyewe.
Ujizuie mwenyewe. Umeelewa? Ujizuie mwenyewe. So, if God has given you Ability to produce the fruit of self-control. Alafu tena in that state you are telling him, come and control me. How do you hear that? Unaiona iko sawa kweli? God is a God of integrity. Mungu ni Mungu wa msimamo, na msimamo wake ndio unafanya awe Mungu. Kuna vitu saba ukiweka pamoja anakuwa Mungu, ukiondoa kimoja si Mungu tena. Vitu saba. 7 things. Hata wewe ukivifanya hizo vitu saba, saa hizo hiyo unakuwa Mungu. Tukakuabudu atakubali. Bahati mbaya ni kwamba hakuna mwanadamu anaweza fikisha hizo vitu saba. Unaona sasa? Yesu pekee akapambana akavifikisha. The moment alifikisha hiyo vitu saba, pap, akiwa duniani, kabidi aondoke dunia. Hakuna mtu anaweza kuwa na hizo vitu saba na akae hapa duniani. Because dunia hii haiwezi kustahimili mtu ambaye ako na hiyo vitu saba. Haiwezi. Hii dunia ni ndogo sana. Mtu aliye na vitu saba ni mzito. Hii dunia itazink. Inabidi aondoke. Hiyo ndio mojawapo ya Yesu akafa mapema. Kwa sababu alipofika viwango vya kuwa Mungu akiwa bado kwa mwili, ikabidi achukuliwe. Hawezi kaa hapa. So nakumbuka alipotaka kuja ilibidi atoe uungu. Akawa kama mwanadamu, andiko linasema akavaa mwili wa mwanadamu, akawa mtumwa, ikabidi anyenyekee mpaka msalabani, akafa, akawa anatemewa mate kwa sababu alikuwa mwanadamu. Alipofuzu akarudi katika ile position yenye alikuwa, ikabidi achukuliwe haraka. 40 days peke yake ndiye alikaa hapa duniani. Tena hakukaa na watu. Maandiko yanasema alionekana kwa watu tu. Wale wenye alikuwa anatembea nao hakuwa anatembea tena hivyo. Baada ya kufufuka hakutembea tena. Angalia wakati ambao alikuwa hai kabla hajakufa, watu walimwabudu, akasema hapana, sujudieni Mungu. Naona akishakufa akianguka, aliwacha tu. Wanaanguka tu hapo. Wakimwabudu anaacha tu, kwa sababu alikuwa ndio yeye sasa. Alikuwa ndio yeye. Wengi hatujui siri za uungu hii. Mungu ni mmoja tu huyo. Huyo mwenye mnaonanga anakuja hapa anasema mimi ndio Yesu. Ndio huyo tu. Yesu akisimama pale kama hapa akwambie mimi ndio mimi hapa. Hakuna Mungu mwingine mahali, hatutaenda utafute mahali. Hakuna. Ni huyo tu mmoja hapo. Hakuna siku utapata ati oh, nimepata Yesu ndio huyo, wacha nitafute baba ako wapi? Baba ndio huyu. Hakuna kitu kama hiyo. Yesu akiwa hapa kwa speaker ni yeye tu. Huyo ndio Mungu. Siku moja akawa ameketi hivi. Mwanamke Msamaria akamwambia, nyinyi ni Wayahudi, mnasema kwamba Yerusalemu ndio mahali pasawa kwenda kuabudu Mungu. Na sisi Wasamaria tunamwabudu Mungu kwa mlima huu. Na Yesu akawa ameketi hapo. Okay. Siku zimekuja sasa na saa imefika. Hamtaenda Yerusalemu kufanya nini? Ibada. Wala hamtaabudu kwenye mlima huu. Kwa maana sasa imekuja na sasa ipo kwamba waabudu halisi watamwabudu Baba neither kwa mlima ule wala Yerusalemu, but katika roho na kweli. Akaja kwa wanafunzi wake akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Watu wanapaswa kuabudu wapi? Katika roho na kweli. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Akamwambia, wewe wajifanya kama Mungu. Akasema, kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi niko. Wakachukua mawe wampige. Huyu mtoto amezaliwa juzi hapa ameanza kupotoka kichwa huyu. Tunajua hata wazazi wake kabisa. Wale wanafunzi walishindwa kumuelewa, kama vile hata saa hii tunashindwa kumuelewa. Walishindwa kumuelewa because yule jamaa ndio huyo huyo. Angalia maneno yake, anasema amini amini nawaambieni, mkimwomba Baba kwa jina langu neno lolote nitalifanya.
Sasa angalia, mkimuomba Baba neno lolote kwa jina langu, anasema mimi nitalifanya. Alafu hapo chini anasema amini amini nawaambieni, mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Kwani yeye tena ndio Baba? Umeona vile anasema? Ninyi mnasema naenda. Ndio maana unasikia Yesu ni yule yule jana, leo, hata milele. Habadiliki. Kuna mambo ya kutunza tu, usije ukarudi nyuma. Utunze tu, uangalie mbele milele, ushinde changamoto hizi. Tumepewa ushindi, imani. Nimekusomea maandiko. Sasa haya maandiko yako maandiko ambayo yamefichwa, wengi hamjui. Tunaabudu, tunaabudu, lakini mpaka tufunuliwe na Roho. Nataka nikupatie maandiko kama matatu alafu nifunge. Ya kwanza, Hebrews chapter 6. Fungua pale. 6 mstari wa 4. King James Version. Isome vizuri bila kukosea. Soma mwenye amepata, mwenye amepata. Hebrews 6.
Says, therefore, let us leave the elementary doctrine of Christ and go on to the maturity, not laying again a foundation of repentance from death and of faith towards God, and of instruction about washing, the laying on of hands, the resurrection of the dead, and the eternal judgment.
Go on.
And this we will do if God permits.
Yes, if God permits, we will do the foundations. Go on.
For it is impossible.
It is what? Somebody say impossible. Kwa Kiswahili, haiwezekani. Sema haiwezekani. Maana haiwezekani. Mstari gani huo? Wa 4. Maana haiwezekani.
For it is impossible in the case of those who have once been enlightened,
Mtu ambaye amewahi kuishwa na nuru ya Mungu,
who have tasted the heavenly gift,
amewahi kuonja kipawa cha mbinguni,
and have shared in the Holy Spirit,
ameshiriki na ushirika wa Roho Mtakatifu,
and have tasted the goodness of the word
ameonja uzuri wa neno la Mungu
and the powers of the air,
na nguvu za Mungu za ufufuo zile zijazo.
and then have fallen away,
Na akaanguka baada ya hayo.
to restore them again to repentance,
It is impossible to restore them back.
since they are crucifying once again the Son of God
Because if you try to restore them, they are crucifying against the Son of God. The second time, they are putting Christ on the cross.
to their own harm and holding him up to the contempt.
Thank you. Biblia yako inakwambiaje? Inawezekana. Mumeona hizo stage ameandika pale? Kuna vitu ametaja. Mtu ambaye ameonja hii, akatesti hii, akafika hapa, akafanya hii, akaanguka. Baada ya hayo haiwezekani kumrejesha. Maandiko yanasema hapo hata akatubu. Haiwezekani. Sasa hiyo ndio ile Yesu alikuwa anazungumza habari za ninyi ni chumvi ya dunia, na chumvi ikiharibika haifai tena, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Nakataa kuharibika na kuombea usiharibike. Kuna viwango ukifika ukiharibika mambo inaenda baya. Wale mmezoea nitarudi tu kwa Yesu, kuna viwango ukifika ukiharibika huwezi rudi. Umeona hii andiko? Jamani, mnasoma Biblia na tuko kanisani na hii ni ushirika. Nyinyi mnaielewaje hii andiko? It is impossible those who have already received Christ, Wakaonja hiki kipawa, wakasonga level hii, wakasonga hapa na hapa na hapa, wakaanguka. Haiwezekani kuwarudisha tena hata wakitubu. Maana ukiwapeleka kwa toba itakuwa unamleta Kristo kwa msalaba tena, na hiyo itakuwa ni shame public. Atakuwa anaaibisha Yesu. Kumbuka Yesu alikufa mara moja, hakufi mara mbili tena. He came only once, he died. He will never die again. He lives forever. So if you try to do something ambayo itabidi arudi msalabani akufe kwa ajili yako, Waluya wanasema no year, no ladder. No year, no ladder. Ndugu anafikiria anamaanisha nini huyu jamaa? No year, no ladder. Waluya anasema umeungua mpaka umeteketea. Eh? It is impossible. Okay. Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10, verse 25. Sister, what is your name? Susie. Joyce. Please read for us. Hebrews chapter 10, verse 25. Stand up and read. That's a scripture. You didn't hear me? Waibrania 10:26. Haya, simama utusomee. Mtu asomange neno la Mungu amekaa. Ni heshima kwa Mungu. Haya, read it. Chai? Are you still looking at it? Umepata? Haya, soma. Eh? Oh. Somebody say now wow. Unaona vile ana shine. Ona vile ana shine. Mnaona huyu msichana vile anakaa? Lakini unasikia vile anakuambia. Asema we. Asema hawezi. Look at this lady. Umeona ndugu? Hata ninajua ulikuwa unamwazia mazuri. Lakini imagine sasa hawezi soma Biblia. Umeenda kazi, umeua bao, unataka mtu wa kusoma Biblia kwa nyumba. Angalau akusomee Biblia akuombee. Binti huyu anasema hawezi. Ni unaona haya ama namna gani? Usimuone haya Kristo. Tusomee. Eh? Huyu pia kuna shida. Amesahau zile nini zake. Na mtoto mdogo hivi, kwani macho imekataa kuona? You are affected. Magonjwa. Unatumia zile nini? Can I give you a recipe? A recipe. Nikupatie recipe. Unaona hii mambo yenye walikupatia tununue hiyo. Ni sawa. Unakuwa affected namna gani? Hebu niambie. Shida yako inasababisha macho ni nini? Yaani ukiwa macho shida ni gani ya macho? Eh?
Kuna vile naweza kuwa nimekaa tu na kuwa naangalia hivi naona giza, hata naweza anguka tu.
Ukiangalia unaona giza, unaweza anguka. Machozi inatoka.
Plus kuuma na kichwa.
Alafu kichwa inauma. Macho inageuka inaona giza. Alafu unaweza hata anguka.
Yeah.
Sasa ukaadvisiwa.
Nilipoenda nikaambiwa nichukue miwani.
Ehe. Sawa, wacha nikupatie tiba. Nikupatie tiba.
Yeah.
Tena usinilipa hata shilingi moja. Kanunue nazi. Hii nazi hizi. Hizi nazi unaona hizi. Unazijua hizi? Nunua nazi saba. Saba, nazi saba. Nazi moja pesa ngapi jamani? 40. Zingine 30, zingine sijui 40, 50, si ndio? Itakubidi ununue saba. Ukishanunua saba, niletee hapa.
Nitaziombea. Nikimaliza kuziombea, nitatoboa, alafu nitoe maji ndani. Yale maji nitaweka kwa chupa, alafu tena nitaomba, alafu nikupatie. Asubuhi na mapema utakuwa unanawa kabla hujapiga mswaki, hujaongea na mtu, unao uso. Tena kesho unao uso, namna hiyo. Utanao kwa siku 7, alafu utarudi hapa kanisani. Utatuambia kama kuna tofauti yoyote. Hiyo experience maximum na kupatia siku 21. Macho yako yatakuwa yamerudi sawa, powerfully permanent solution without any problem. Nazi hii tunda hili unaona hili tunda la nazi, lakini nitaliombea na kuna maombi nitatamka juu yake. Ndio maana nakuambia uniletee. Sawa sawa jamani.
Amen.
Nimekupatia suluhisho. Mpe Yesu makofi. Asante. Sasa huyu hawezi ona. Brother, tusomee. Read for us. Hebrews chapter 10 verse 26.
Hebrews chapter 10, verse 26, using NIV version.
Yes. NIV version.
The Bible says, if we deliberately keep on sinning,
If deliberately we keep on doing what? Somebody say sinning. Doing what?
after we have received the knowledge of truth,
After we have received the knowledge of the truth.
no sacrifice
There, somebody say no sacrifice. There is no what?
for sins is left.
Hakuna dhabihu ya dhambi ilibakishwa. Ni nini iko mbele? Soma.
Verse 27.
Yes.
But only a fearful expectation of judgment. But only a fearful expectation of judgment
Ni matarajio ya hukumu tu iliyo mbele yetu.
and of raging fire that will consume the enemies of God.
Na moto wa hukumu, ule moto, judgment of fire, ambayo itakula maadui za Mungu. Ndio imefanya nini? Ndio imebaki. Lewis, mwangalie Jared. Mwambie ukiendelea kutenda dhambi baada ya kucheza keyboard kanisani, huko kivyako. Mwambie jirani, ukiendelea baada ya kujua haya, mzigo ni wako. Hiyo huwa mhubiriwi hiyo. Nyi unajua mnahubiriwa gani? Mwenye haki ataanguka hata mara 7 na atarudi kwa Yesu. Rudi kwa Yesu katika jina la Yesu. Rudi kwa Yesu. Hiyo ndio mnahubiriwa. Come back. Bado ni wa rehema, bado atakuhurumia. Lakini maandiko inasemaje? Maandiko ni nini? Neno lake. Anasema nini? Ukiendelea, ukiendelea na huku unajua haiwezekani sacrifice yenye unaweza kurudisha ili urudi sawa. Haya basi unasema ulisema maandiko yanasapotiwa na maandiko. Wapi andiko yanasapoti hiyo? Nenda barua ya Petero. 2 Peter. Read for me chapter 2 verse 20. 2 Peter, barua ya Petero. Siliona leo hizo ukitafuta hiyo. 2 Peter. Nilikuona na Biblia kwa simu. 2 Peter.
For if after they have escaped the pollution of the world through the knowledge of the Lord and the Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcome, the latter end worse to them than the beginning.
Go on.
For it had been better for them not to have known the way of righteousness, than after they have known it to turn from the holy commandment delivered unto them.
Hallelujah. Nani ako na Biblia ya Kiswahili? Inua mkono. Nani ako na Kiswahili? Ai, leo zimeenda wapi? Hapo hakuna. Imeenda wapi? Biblia ya Kiswahili hakuna. Hey. Ningependa kusoma hiyo kwa Kiswahili. Oh. Hiyo ni sio ni Kiswahili.
Na huyu alikuwa wapi? Mimi naona kama umekuja saa ngapi? Ni kitambo sana nimekuwa hapa sijakuona.
Yes, sir.
Ubarikiwe.
Salama sana.
Hii ya Kiswahili ama Kijaluo?
Ndio sir. Hii ni Kiswahili.
Haya. Oh, the glory. Barua ya Petero, waraka wa Petero wa pili, mlango wa pili, mstari wa 20 kuendelea. Nipe nisome, alafu nikurudishie. Nataka hawa watu waelewe hii maandiko vizuri. Unajua hawa wasomaji saa zingine wanaweza hepesha mambo. Ndio roho ya kuhubiri hiyo inakuanga roho ya kusoma. Ninasoma katika jina la Bwana. Watu wa Mungu wasema amina. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile methali isemayo, mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni. Mungu atusaidie. Mumesikia hiyo maandiko vizuri kweli? Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa na kushindwa, kama wakinaswa na kushindwa, wamenaswa alafu wameshindwa, hali yao ya mwisho ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Maandiko yanasema heri mtu yule ambaye hakujua kuliko kuipokea ile amri takatifu waliopewa wateule kisha akaiacha. Maana kwao ni kama sawa na mithali sema, mbwa amerudia matapiko na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni. Kuangalia nyuma ni hatari. Waliokoka, kuna vitu ambavyo tunapaswa kufanya ili Mungu atuwezeshe kufaulu kwa hii safari. I pray ya kwamba Mungu atupe neema iongezeke zaidi, kwa sababu maandiko yanasema mali dhambi inazidi kuongezeka, neema inaongezeka zaidi. Neema iongezeke ili iweze kutusaidia kushinda hizi changamoto. Maadui ni wengi, wanakuita usiku na mchana, lakini fanya purpose kwa moyo kwamba mimi lazima nishinde, mimi lazima nishinde. Na ukikusudia namna hiyo, naye Mungu naye atasema mwanangu amesema atashinda, mimi nataka nimpe neema na uwezo wa kushinda. Imani uliyoipokea ni ya kukupatia ushindi. Na Yesu Kristo anakaa mkono wa kulia, analiombea kanisa, anakuombea wewe kwamba upate ushindi. Andiko la mwisho wa Efeso 1, Ephesians chapter 1. Soma hii. Wa Efeso 1, Ephesians chapter 1 verse 21. Soma hiyo. Anzia hapo. 20:21. Soma anzia 20.
Which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him at his own.
Lakini mimi nawauliza, mbona leo mnasoma tu? Si msome kwa sauti. Ujue kuna nafanyanga video pale, kuna watu pia kule watasikiza video, wanataka kusikia mtu akisoma, wajua alikuwa anasoma wapi.
Which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him in his own right hand in the heavenly places.
Heavenly places.
For above all principality and power and mighty and dominion and every name that is named, not only in this world, but also in that which is to come.
Above all principalities and power and mighty dominions, every name that is named, yes,
For that put all things under his feet.
And now that is the key. He has put all things, verse 22. He has put all things. Somebody say all.
All, all things.
Say it, all things under his feet. And gave him what?
And gave him to be the head of all, over all things to the church.
And give the so now I want now that boy, that man behind. Now I want you to read it. I want you to read verse 22 and 23. Verse 22.
And has put all things under his feet, and gave him to be the head over.
No, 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 you don't understand what I said. I said you read your own Bible, not her Bible. I wanted another translation now.
God has put all things under the authority of Christ
God has put all things under the authority of Christ, and he has made him a head
and has made him head over all things for the benefit of the church.
That's what I wanted you to hear, because the translation that he has, hii verse inatolewa vizuri kuliko King James. Ndio maana nikamwambia asome. He has put him above everything, and all things are under him, and gave him authority and made him the head for all things, for the benefit of the church. The church, it is you and me. Because of you, Yesu amewekwa juu ya vitu vyote kwa ajili yako, ili kwamba ukitumia hilo jina vitu vyote vinainama mbele zake. Ndio maana unaona nimekuambia niletee nazi 7, nitazitamkia alafu nikupatie maji, utaosha nayo, matatizo ya kidaktari yatakuwa paralyzed, utakuwa free. Niletee sadaka hapa. Sijaona fungu la 10. Sijaona fungu la 10. Unashangaa? Kumbe apostle pia anataka fungu la 10. Kwani si mhubiri? Si mhubiri. Fungu la 10. Na huyu si ni yule nilikuwa na intercedia nikiombea. Wewe si nimekuombea mara kadhaa. Unaitwa nani? Jina lako hakuna kule. Kwa fungu la 10 silioni. Na huwa huko kila Jumapili kwa sababu saa zingine umekamatwa kule. Utaleta.
Nitaleta.
Sasa hiyo muda wote hujailete, mimi nakulanga nini? Na fungu la 10 ni chakula katika nyumba ya Mungu. Watu wa Mungu wanakula. Mapriest, wageni, wajane na wale mayatima. Wafanyikazi wa madhabahuni. Hii muda yote hujaleta, tunakula nini? Umesema utaleta.
Nitaleta.
Bwana Yesu amesema ataleta. Umesikia amesema ataleta? Aya. Yesu amesikia.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
It shall be well with you. Si ni kweli? Ataleta. Hata huyo ataleta. Najua hata wewe kufunguka utaleta. Ile kitu ikitoka utaleta. Na ile kitu najua ndio inakutatiza. Lakini ikitoka utaleta. Nataka kuuliza hadi ni kitu gani, si useme tujue. Kwa nani anajua yako? Wewe si kuna yako ambayo hatujui. Mpaka lazima tuseme kila kitu. Kila mtu ana yake. Sasa wewe Yesu aliwekwa kwa ajili yako. Na ndio maana nakwambia unaweza omba na Mungu chochote. Sema chochote. Hizi vitu zinasikizanga sauti ya Mungu. Ukiomba wewe vitakusikia. Maneno yako ni muhimu. Maneno yako ni muhimu. Daudi akachukua jiwe akaomba. Akasema Goliath, hey, leo utaona. Agano la Kale si mifano, Agano la Kale ni practical. Nani anakuambia kila kitu kwa Agano la Kale ni illustration? No, it is a real story. David alichukua mawe, haikuwa ni kitu inaitwa mawe, ilikuwa ni mawe. Akaweka kwa nini? Jiwe. Akasema, hey Mungu, jamaa ananikujia na kila kitu. Ili jiwe tena alichukua kadogo kazuri kenye kanaweza ingia hapa vizuri. Mungu akamsaidia akaanoint mikono.
Biblia inasema akafundisha vidole vyangu vita. Karusha namna hii kaingia kwa Goliath hapa. Kitu kidogo sana unaweza angusha adui. Bora wewe unajua kuomba. Wiki zinazokuja nitaanza kuwafundisha namna ya kuomba na vitu vinavyoonekana practically. Yes, nitaanza kuwafundisha hiyo na vitu vinavyoonekana practically. Practically. Unajua kuna watu nimeitwa kwao, si kila mtu anapokea hiyo. Wale tu wenye nimeitwa kwao ndio watapokea hiyo. Yes, ni yao. Mimi nitafundisha hivyo.